Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sawa, Edo baada ya kabumbu lile akaamua kuwa wakili wa kujitegemea kumtetea Joash Onyango ambaye alikuwa akikabiliana na Hamza Kaba akiamini alikuwa na siku mbaya kazini. Ambangile, aina ya magoli ambayo Kaba alifunga, of course la pili ilikuwa ni penalty ambayo alihusika pia katika kuisababisha. Alikuwa ni kipimo kikubwa sana kwa Onyango, ama ndio hiyo siku mbaya kazini?
Ili iwe siku mbaya kazini, mpinzani lazima akupe adhabu. Sitaki kuwakosea heshima watu, lakini inaweza ikatokea yale mbele labda ya Ruvu au Dodoma au nani, afu mpira usio wavuni na kila mtu kasahau kwamba hakuna kosa. Ni lazima ucheze na watu ambao wako katika levels ambao watahakikisha kosa kubwa ni lazima lionekane kwa adhabu. Ndicho ambacho alikifanya Kaba. Yaani ni kwamba kitendo cha kufanya aya, yani ku switch off kidogo, alihakikisha hiyo aya mpira unaishia kwenye wavu ili kuonesha Onyango kwamba katika level hii hutakiwi kufanya makosa. Na to be fair, yani kuna magoli kama magoli yote manne yaliyofungwa, yani matatu ya Raja na moja la Simba.
Yeah.
Yani imeonyesha kabisa katika ile level ukiswitch off kidogo 9 chini ya 10, yani 9 juu ya 10 ule mpira unakuta kwenye wavu. Yani kirahisi mno, ni kama Raja yani wenyewe. Yani of course goalkeeper Niti alipiga pasi vizuri, lakini Zirida ni kama alisinzia hivi. Kusinzia, Simba amepora mpira uko wavuni. Simple, yani unaona hata body language ya wenyewe ni kama ni wanaona okay, kumbe ndo level jinsi ilivyo, kwamba kila kosa linahitaji kuadhibiwa. Kwa hata kwa Joash Onyango, yes, kwa hali ya kawaida mara nyingi mimi nasema baada ya mechi kuisha, ule ni muda ambao hutakiwi kushindana na mashabiki.
Yeah.
Mechi ikishaisha pale, hutakiwi tena kushindana na mashabiki pale, kwa sababu watu tayari wana hisia tofauti, watu wana mapokezi tofauti. Kwa kila mtu atalaumu anavyojua kulaumu yeye, atasema kila anachojaribu kusema kuhusu Onyango. And then jipe siku mbili tatu, afu mtu mwambie mnaona, lakini zile level angalieni na mechi zingine, msiangalie tu mechi ya Simba na Raja, angalieni na mechi zingine. Yani watu wakishafanya lile kosa tu nini kinachotokea? Sio kwamba Onyango anapenda vile. No, no, no. Yeye mwenyewe anapenda baada ya mechi watu wamsifie, nusu mtu nusu chuma. Anataka hivyo kusifiwa. Lakini ndio kashafanya lile kosa, na kwa bahati mbaya sana mabeki na golikipa ni very lonely places. Yani sehemu ambazo ukishafanya kosa kuna kila dalili mpira utaukuta wavuni, tofauti labda na kiungo au mshambuliaji.
Mi kesi yangu kwa Onyango ni kwa nini nimemtetea Ahmed? Onyango, yani unaichukua career yake. Amfanya okay, amsababisha penalty 1000, okay, amsababisha tena penalty. Lakini Onyango overall ni beki ambaye ana makosa mengi. Yaani unaweza ukasema alikuwa ni mmoja kati ya mabeki ambao
Kafanya makosa mfululizo ya.
unashika roho. Yani katika mechi zake zote za kimataifa, za loko, za wapi.
Kwa mechi zote unamaanisha, sio? Yeah.
Ni beki kweli ambaye unaweza ukasema wakati anacheza ulikuwa unashika roho. Yaani labda tuseme ameshastaafu au ashaondoka Simba. Hapana, yani ana mazuri mengi, mistake ni hizi tena penalty na penalty unajua wakati mwingine zinatokana kwa nini? Sijui muundo wa timu zetu, lakini naangalia jinsi wazungu wanavyonani. Yaani Onyango anabakia one on one na mtu katika upande wote, hakuna mtu ambaye yuko karibu. Hapo. Kwa hiyo akiachwa ndo kwa mfano pale Onyango anawezekana asingemgusa yule jamaa kama kuna mtu angekuwa anakuja kumnani pale.
Kumback up.
Kumbaka hapo kwa mbele au kwa, lakini penalty zake zote ni instant ya one on one na anaingizwa labda kwenye box. Wenzetu kwa nini sijui huwa nadra sana kutokea kitu kama kile, labda kama ni counter attack.
Yeah.
Lakini hiyo ndio instant ambazo zinamkuta Onyango, hakuna backup, hakuna nini. Yaani yeye yuko na mtu na watu wamemzidi ujanja, lakini sio beki ambaye ana makosa mengi kama, yani ukisoma comment siku zile, bwana atupishe, amezeeka, atupishe, atupishe.
Na wanaosema hivyo sio wapinzani, ni wenyewe.
Hapana, mashabiki wa Simba, atupishe, amezeeka.
Wenyewe kabisa.
Yaani unaweza ukadhania ni beki ambaye siku zote anafanya makosa mengi. Sio sawa.
Yeah.
Sio sawa. Yaani ni hizo incident ambazo unaweza ukahesabu kwenye career yake. Alafu ukija kuhesabu mazuri yake ni mengi kuliko hata hizo incident chache.
Yani hapo kwa lugha nyepesi, alifanya makosa yes, 100%. Ni bad player?
Yeah.
No, sio mchezaji mbaya.
Sio.
Yeah. Mchezaji yote anafanya makosa.
Yani ni makosa ambayo anaweza kufanya mtu yoyote, ni makosa ambayo anaweza kufanya Zimbwe, kosa ambayo anaweza kufanya Kapombe, kosa ambayo anaweza kufanya Enoch Inonga. Kila mtu anaweza akafanya mistake. Kwa hiyo Yes, it happens. Mtu anaweza akaanza kutengeneza hapa mfululizo wa makosa ya Onyango. Ukimchukua kila beki ukianza kutengenezea makosa yake, inawezekana kuna wengine unajua utofauti. Kuna mtu anaweza akafanya kosa afu mpira usiishie wavuni. Ni rahisi sana kusahau. Yaani utasahau kwamba hakukuwa na kosa. Si mpira kuishia wavuni.
Au
Mpira ukiishia wavuni ndio hilo kosa litakumbukwa.
kuna mtu Ambangile alinikumbusha, shabiki tena wa Simba alikuwa anatetea kwenye comments akasema, yani Chama ndo alikuwa obvious, basi tu nani amesababisha penalti.
Yani kama mtu akusemwa.
Sasa nimehesabu pasi za Chama hazijafika, nimehesabu. Jamaa alikuwa anaelekea anamwangalia mpira vizuri zaidi.
Yeah.
Lakini of course ya Onyango imeza.
Mara ya kwanza nimekuambiaje?
Goli.
Golikipa na mabeki wako katika lonely places.
Lakini jamaa alinihesabia, aliniambia kuna mchezaji ambaye hakuwa vizuri kabisa alikuwa ni Chama.
Ukikosea adhabu.
Lakini unaona watu wamezungumza kwamba Chama hakuwa vizuri.
Lakini viungo na washambuliaji.
Hapana.
Hakuna.
Inawezekana ndio ilipelekea hata hao wakawa vulnerable nyuma huku. Yes, vitu hivi vinategemea. Sasa wewe ambaye humtaki Joash Onyango unaletewa nani hapa? Dumbia huyu hapa, mchukue.
Haya, kwenye nafasi Jean Baleke ananyanyua nafasi nzuri, Baleke, Jean Baleke, Simba Sports wanasawazisha, linafungwa bao zuri sana, mabao ambayo yamezoelewa kufungwa kwenye viwanja vikubwa, bao ambalo utaliona Santiago Bernabeu, Old Trafford, Fly Emirates, linafungwa ndani ya dimba la Mohamed wa tano na Mkongoman Jean Baleke. Wanafanya makosa, mpira ambao Mzamiru Yassin unamkuta kwenye njia, anaiomba Jean Baleke kisha anamwambia kaokote kunyavu.
Hivyo sasa alikuwa ni goli la Jean Othos Baleke. Bwana Nasri, wakati goli hili linapatikana ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani kwa Simba kusema bwana tuufunge mchezo, tunahitaji angalau tupate matokeo haya, ama kwa sababu ni Simba basi inabidi tupishane na Raja Casablanca?
Naam. Haikuwa rahisi na wala haikuwa ngumu. Hatukuona ile jitihada za dhati za kusema labda Simba tutafute sare kwa maana ya wachezaji wengi kuwa kwenye goli la Simba, lakini pia hakukuwa na ile kuto kuheshimu mchezo kwa kuwa labda wachezaji wengi wa Simba wakaenda kwenye lango la Raja. Ukiangalia hata hayo magoli ambayo walifungwa Simba, haswa ile goli ambalo walifungwa open play, si kwamba walifungwa kutokana na wachezaji wengi wa Simba walikuwa kwenye lango la Raja. Ukiangalia ile goli, walinzi wote wanne wa Simba walikuwa kwenye eneo lao sahihi, mafullback wawili, masenta back wawili, wote walikuwa kwenye mbele ya lango la Simba. Two sitting midfielder, Erasto pamoja na mwenzake Mzamiru pia walikuwa mbele ya safu ya ulinzi ya Simba. Kwa hiyo waliendelea ku maintain shape yao ya uzuiaji vile vile, kitu ambacho labda kiliwapelekea kuruhusu hayo magoli mawili ni ubora wa wachezaji wa Raja ambao walikuwa nao. Mfano, angalia goli la tatu jinsi ambavyo limefungwa. Watu wamepiga one touch football, hakuna pressure ya wachezaji wa Simba kwenye mpira. Angalia ule jamaa hadi ana uchopu ule mpira hivi, ni mchezaji gani wa Simba ambaye alikuwa anamwekea pressure yule mchezaji ambaye ametengeneza lile goli? Hakuna. Jinsi yule mfungaji wa goli jinsi alivyotengeneza ule mkimbio wake hadi anaenda kufunga lile goli, nani ambaye alikuwa anaenda kumwekea pressure? Hakuna. Kwa hiyo ile haitokani labda na wachezaji wa Simba kusema tuende tu tukawashambulie Raja, lakini ni uwajibikaji wao wenyewe, lakini kwa maana kwamba idadi ya wachezaji ambao walitakiwa kuwa kwenye eneo la Simba kujilinda iliendelea kubaki kuwa vile vile. Mbali na hapo, utazungumzia tu huo ubora ambao hata George amesema labda baadhi ya makosa ambayo yamefanywa na wachezaji wa Simba yangekuwa yamefanywa kwenye ligi yetu yasingetokea magoli, lakini kwa wachezaji wenyewe, wakati unaenda kuface mchezo unakuwa unajiandaa kwa kujua kwamba leo naenda kukabiliana na mtu wa namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna kosa ambalo wewe umeshazoea kulifanya dhidi ya timu fulani, ukienda kukutana na wachezaji wa kariba fulani, lazima ujiangalie kwamba leo nikifanya kosa hili inawezekana nikafungwa. Na of course kuna makosa mengine ambayo ni ya kimichezo tu kikawaida, na hakuna kosa ambalo si la kimichezo, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo lazima yazungumziwe. Mfano Josh, inawezekana ni kweli kulikuwa kuna miscommunication yeye na goalkeeper wake, ni kama Manula alijaribu kutoka hivi golini, inawezekana Josh akaona labda huu mpira angeuwahi zaidi Manula, lakini kwangu mimi as the defender, mpira ushakuwa sehemu hatari, akili yangu ya kwanza kabisa ni kudili na mpira kushinda kitu chochote. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Josh alitakiwa kudili na mpira, bahati mbaya hakudili na mpira, na yule Ahaba anaonekana yule bwana ni mbishi kiasi fulani, manake angeweza tu kusema Mimi wala nisikimbie tena hapa, lakini bado jitihada zake zikawa kubwa sana kuhakikisha ule mpira ana win na akaweza akafunga goli. Ama hata ile pena tunajua Josh alitoka mbali na ule mshikaji, si kwamba alikuwa tu kwenye eneo la penalty area, alitoka naye nyuma kabisa huko, ilikuwa mkuku mkuku. Sasa Josh kuna sehemu akafika naye akaona huyu nikimpiga push atatoka nje, lakini yule hakutoka nje na bado kuna mguu mmoja ukabaki ukacontrol ule mpira. Josh tayari yupo kwenye yes, kwa hiyo hakuna namna nyingine zaidi ya kumdaka.
Out of position.
Kwa hiyo yule Kaba leo ikawa ana jitihada, ni mbishi kweli kweli. Kwa hiyo Josh
Na ndio maana magoli 5 hayo.